I hope that you are feeling proud of all that you have accomplished here.
Lazima pia mnajivunia kwamba yote ambayo mmeelekezwa hapa, mmesoma hapa na jinsi mtakavyokuwa baadaye.
I hope that you can say that you have studied hard and are ready for the next stage of your life.
Anaona kabisa kwamba mmefanya bidii kufikia hatua hii na inaweza kuwasaidia baadaye.
I hope that you are grateful to those who have supported you along the way.
Lazima muwe mnajivunia kwa wote ambao wamewasaidia mpaka kufikia hatua hii, wazazi au ndugu, jamaa, pamoja na bega kwa bega wao wenyewe.
We are so proud of you.
Sisi tunajivunia ninyi.
We are praying that you will walk boldly and humbly into the future to use the gift of education to make a better life for your families, your communities, and for your country.
Anaamini kabisa yote ambayo mmejifunza yatawasaidia kufanya uamuzi sahihi kwa ajili ya kwamba ninyi mtakuwa nani na jinsi ambavyo mtalisaidia taifa hili.
Parents, do you share my experience just a little?
Wazazi, je, hizi habari anazozungumza na nyinyi ndivyo hivyo mnavyozihisi?
Many of you have sacrificed.
Hebu pigeni makofi mkisema kwamba mnaitikia hilo.
Many of you have sacrificed to bring your children this far in school.
Anajua jinsi ambavyo wazazi mmejitoa sadaka sana kujinyima ili kuhakikisha watoto wenu wanafikia hatua hii.
That's what we do as parents.
Na hivyo ndivyo tunavyotakiwa kufanya kama wazazi.
We want our children to have a better life than we had, and we try to give them every advantage.
Kwa kweli tunatamani watoto wetu wawe na maisha bora kuliko hata ya sisi wenyewe kabisa mbele ya safari.
Kwanza tuwe karibu na hawa watoto wetu. Cha pili, tuwe tunawatimizia mahitaji, ndipo pale watoto tutakuwa nao pamoja na wao watakuwa wanakuwa na upendo kwetu sisi wazazi. Ndipo hata darasani watakuwa kama tunawatimizia mahitaji, basi na uelewa wao utakuwa ni wa juu zaidi. Kikubwa tumwachie Mungu, kikubwa tumweke Mungu mbele, tuwaombee walimu wetu, tuiombee shule yetu ili Mungu aweze kuiweka juu zaidi na watoto wetu wawe juu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo kwa kuwepo kwetu hapa shuleni tumepitia changamoto zifuatazo ambazo hadi sasa zipo juu ya uwezo wetu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inakumbwa na changamoto ya ukosefu wa maktaba ambayo ingetusaidia wanafunzi kujisomea vitabu na majarida mbalimbali ya kuongeza ujuzi na ufaulu zaidi wa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inakumbwa na ukosefu wa bwalo bora la kulia chakula pamoja na mabenchi ya kukalia. Hii inatupa shida wanafunzi wakati wa kula, kwani ukubwa uliopo hauna ubora.
Mapendekezo.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mapendekezo ya changamoto tajwa hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza ujenzi wa maktaba pamoja na ununuzi wa vitabu vya kiada na ziada ili kuinua kasi ya maendeleo ya kitaaluma hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza uboreshaji wa bwawa la kulia chakula, dining hall, ili wanafunzi wapate sehemu nzuri ya kulia chakula pamoja na kufanya warsha mbalimbali.